Ugonjwa wa malaria kwa nini hatari? Kwa sababu ukipata kimelea cha malaria kinashambulia chembe chembe nyekundu za damu. Kwa ina maana damu zinakuwa zinashambuliwa, zinashambuliwa. Kwa zitakuja kuathiri figo, zitakuja kuathiri mwili unazofika, damu zote chembe chembe zimepasuka, baadaye unaishiwa damu. Kwa hiyo ndio trend ya malaria. Lakini la tatu, nje ya hapo pia tunatumia njia zingine za hata usafi wa mazingira, kwa sababu mazalia ya mbu lazima tuyaangamize mazalia ya mbu. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais aliagiza halmashauri zote inapofika tarehe 31 mwezi wa 7 wao wamechukua viuatilifu, viuadudu vile, viuadudu. Kwa sababu Tanzania sasa tuna kiwanda cha kutengeneza hivi viuadudu. Kwa hiyo ina maana tunachanganua maeneo ya mazalia mbu ili tuweze kupulizia kwenye hayo mazalia mbu kuua viluilui. Wale viluilui ni wale viluilui ambao baadaye wanakuja kuwa mbu. Sasa unawadhibiti kukiwa kule. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo sasa hivi ndio njia pia tunaendelea nayo, ambayo ndio tumeianza kuhakikisha kwamba tunaingia katika hiyo eneo la mapambano dhidi ya malaria. Kwa hizi ni baadhi ya njia muhimu za kujikinga na ugonjwa wa malaria. Sasa watoto wachanga, watoto chini ya umri wa miaka 5, hawa wako katika hatari zaidi ya kuugua ugonjwa wa malaria kuliko makundi mengine, kwa sababu kwanza kinga yao bado iko hafifu, hawana kinga, unaona? Kinga yao ni hafifu. Alafu pia ni watoto. Mtoto anaweza akawa anachemka, mama anaenda kucheza, mama anamwona usiku mtoto anachemka, mchana mtoto anacheza, usiku mtoto anachemka. Sasa usipowahi kliniki kwenye zahanati zetu, kwenye kituo cha afya au hospitali, basi unajikuta mtoto huyo baadaye anaenda hana damu kabisa. Sasa na damu nayo kupatikana ni issue. Kwa ni vizuri tuwe na kinga, watu waelimike ili tuzuie ugonjwa wa malaria. Na Tanzania bila malaria inawezekana. Sasa na nyinyi wanahabari mtusaidie kueneza ujumbe huu ambao ni ujumbe sahihi wa mapambano dhidi ya malaria.
Nimejisikia vizuri kupewa neti, alafu nyumbani naenda kujitumia vizuri.
Nimefurahi kupata neti ili nising'atwe na mbu nyumbani.
We're thrilled with the reception we've received, and we're very pleased with the partnership with the people of Tanzania and the government. And we've seen great success, and we hope to continue this progress. We're very committed to making sure that we end malaria for good in Tanzania and across sub-Saharan Africa, where it sickens and kills too many people, pregnant women, young children. It keeps farmers out of fields and children out of school.